Kwamba muungano wa Azimio la Umoja umewasilisha rasmi barua ya kuandaa maandamano yao ya amani Jumatatu na Alhamisi wiki ijayo kwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa na George Wajackoyah wa chama cha Roots wamesisitiza kuwa wana haki ya kuandamana. Alice Diana na taarifa hii.
Siku moja tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kutangaza kuwa maandamano ya muungano wa Azimio ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha yatafanyika siku ya Jumatatu na Alhamisi kuanzia wiki ijayo, muungano huo umewasilisha rasmi barua yao kwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei kuhusiana na maandamano hayo.
Part of the executive.
Wakihutubia wanahabari, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa na George Wajackoyah wa chama cha Roots walisema kuwa pia wamewasilisha barua hiyo kwa Inspekta Jenerali wa polisi na mwanasheria mkuu. Walisema kuwa wameamua kuwasilisha barua hiyo mapema na kuwahusisha wanahabari, manake wiki iliyopita licha ya wao kuwataarifu polisi kuhusu maandamano yao chini ya muda unaohitajika kikatiba, polisi walidai kuwa hawakuwapa notisi kwa muda unaofaa.
We are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. And even the fact if you are not able to serve a notice, it does not take away your right to demonstrate.
As you know, there were demonstrations on 20th, not just in Kenya, but in South Africa and other countries. But the difference between our demonstration and the rest was that the police were very brutal. And this is a conversation as we came here to serve Bwana Bungei. Notification of our meetings on Monday and Thursday is a matter we wanted to address with him.
Huku baadhi ya viongozi wa kidini wakiendelea kurai muungano wa Azimio kusitisha maandamano yao na kumtaka Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo, viongozi hao wa Azimio wamesisitiza kuwa maandamano yao yataendelea kama ilivyoratibiwa na kuwataka polisi kutoa usalama.
The Council of the Azimio met and decided that we will continue with demonstrations next week on Monday and Thursday. Thereafter, we shall be releasing other program that we have thereafter.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Adamson Bungei, hata hivyo, amewaambia viongozi hao wa Azimio kufuata utaratibu unaostahili na kuwasilisha notisi hiyo katika vituo vya polisi ambako watafanya maandamano.
It is indicated very clearly who is the regulating officer. The regulating officer of the permits to be issued. And this therefore states very clearly that the order, the regulating officer is the officer commanding or in charge of a police station. It is actually the officer in charge of a police station. At this level of mine, this is a regional command, and whereby we dispense services to the police stations and the rest of the places. So therefore, in this matter related to the issue of Monday protests, it has to be served to the police station.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.